Tunaanzia nchini Marekani. Hatimaye nchi ya Marekani imeomba bunge la Marekani kuidhinisha dola bilioni 33 kuisaidia nchi ya Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden ameliomba bunge la Marekani kuidhinisha msaada wa ziada wa dola bilioni 33 kwa lengo la kuisaidia nchi ya Ukraine wakati huu inapokabiliwa na uvamizi dhidi ya nchi ya Urusi. Amesema hayo Rais wa Marekani Joe Biden kuwa lengo sio kuishambulia Urusi bali kuisaidia Ukraine. Msaada huo unahusisha dola bilioni 20 za msaada wa kijeshi, dola bilioni 8.5 kuisaidia kiuchumi na dola bilioni 3 za msaada wa kibinadamu. Kiwango hicho ni mara mbili zaidi ya dola bilioni 13.6 zilizopitishwa na bunge hilo ambazo tayari zimetumiwa kusafirisha shehena ya silaha kwa Ukraine katika wiki za hivi karibuni. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Hatimaye Rais wa Marekani Joe Biden ameliomba bunge la Marekani kuidhinisha msaada wa zaidi ya dola bilioni 33 kwa lengo la kuisaidia Ukraine wakati huu inapokabiliwa na uvamizi dhidi ya nchi ya Urusi. Na ripoti iliyotolewa na taasisi ya kutetea haki za binadamu imeonyesha adhabu ya kifo nchini Irani zimeongezeka kwa asilimia 25 ndani ya mwaka 2021. Idadi yaliyohukumiwa imetajwa kuwa ni 333 huku kesi nyingi zikihusisha dawa za kulevya. Idadi hiyo ipo juu ikilinganishwa na 267 ya mwaka 2020. Mashirika ya Irani Human Rights IHR kutoka Norway, Together Against the Death Penalty ECPM na ya Ufaransa yamesema hukumu zimeongezeka baada ya Rais Ibrahim Raisi kushika madaraka mnamo Agosti mwaka 2021. Ni ripoti iliyotolewa na taasisi ya kutetea haki za binadamu imeonyesha adhabu za kifo nchini Irani zimeongezeka kwa asilimia 25 ndani ya mwaka 2021. Na kuongezeka maradufu kwa visa vya COVID-19 vilivyorekodiwa nchini Afrika ya Kusini vimesababisha bara la Afrika kushuhudia ongezeko la maambukizi. Mkurugenzi wa magonjwa yasiyoambukiza kutoka shirika la afya duniani WHO kwa bara la Afrika, Benido Impouma, amesema ndani ya wiki hii visa vipya vya vifo vimeongezeka kwa mara ya kwanza baada ya kupungua kwa zaidi ya miezi miwili. Ongezeko la visa hivyo vimehusishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Imeelezwa msimu wa baridi unaingia na ni wakati ambao magonjwa ya kupumua yanazidi kuenea kwa kasi. Ni taarifa kutoka huko nchini Afrika ya Kusini. Kuongezeka maradufu kwa visa vya COVID-19 vilivyorekodiwa huko nchini Afrika ya Kusini vimesababisha bara la Afrika kushuhudia ongezeko la maambukizi. Na taarifa kutoka huko nchini Kenya, mamlaka inayoshughulikia huduma za jiji la Nairobi NMS imeanza mradi unaolenga kubadilisha mfumo mzima wa uchukuzi, ikieleza mipango iliyopo inahusisha ukusanyaji wa nauli za taarifa za abiria kiteknolojia. Mfumo wa ukusanyaji nauli utawezesha abiria kutumia huduma za kifedha kupitia simu zikiwemo M-Pesa na kadi ya kulipia nauli zao. Pia utaruhusu wananchi kuskani kufanya malipo hayo. NMS imesema mfumo huo mpya unalenga kukidhi mahitaji ya sekta ya usafiri wa umma huko jijini Nairobi. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Mamlaka inayoshughulikia huduma za jiji la Nairobi NMS imeanza mradi unaolenga kubadilisha mfumo mzima wa uchukuzi, ikieleza mipango iliyopo inahusisha ukusanyaji wa nauli na taarifa za abiria kiteknolojia. Na taarifa kutoka huko nchini Sri Lanka, vyama vya wafanyakazi nchini humo vimeanza mgomo vikitaka Rais Gotabaya Rajapaksa mpango wa serikali kujiuzulu mara moja. Mgomo huo umesababisha shule na biashara kufungwa, pia umeathiri usafiri wa umma. Mgomo huo umefanyika wakati maelfu ya wananchi wakiendelea kuandamana kwa siku 20 wakitaka Rais Rajapaksa pamoja na kaka yake Mahinda Rajapaksa ambaye ni waziri mkuu kuachia madaraka. Sri Lanka inakabiliwa na mgogoro mbaya zaidi ya kiuchumi tangu kupata uhuru wake kutoka kwa Waingereza mnamo mwaka 1948. Ni taarifa kutoka huko nchini Sri Lanka. Vyama vya wafanyakazi nchini Sri Lanka vimefanya mgomo vikitaka Rais Gotabaya pamoja na serikali kujiuzulu. Mgomo huo umesababisha shule na biashara kufungwa, pia umeathiri usafiri wa umma.
Na taarifa kutoka huko nchini Misri, mwanaharakati Hossam Monis aliyehukumiwa kifungo cha miaka 4 kwa ugaidi ameachiwa huru siku chache baada ya wafungwa kadhaa wa hadhi ya juu kupata msamaha kutoka kwa rais wa huko nchini Misri. Juni 20 mwaka 2019, Morsi pamoja na watu wengine 7 walikamatwa muda mfupi baada ya kukutana na vyama vya siasa na wabunge wa upinzani wakijaribu kuharakisha jinsi ya kushiriki katika uchaguzi wa wabunge wa mwaka 2020. Ni taarifa kutoka huko nchini Misri. Mwanaharakati Hossam Monis aliyehukumiwa kifungo cha miaka 4 kwa ugaidi ameachiwa huru siku chache baada ya wafungwa kadhaa wenye hadhi ya juu kupata msamaha kutoka kwa rais wa nchi ya Misri. Na taarifa kutoka huko nchini India, idara ya hali ya hewa nchini India imetabiri kupanda kwa taratibu kwa viwango vya juu vya joto kwa sentigredi 2.4 katika maeneo mengi ya kaskazini magharibi, katikati mwa India kwa ujumla. Misimu ya joto ilianza mapema mwaka huu na wastani wa hali ya joto wa mwezi Machi pekee ulikuwa wa juu zaidi katika miaka 122 iliyopita. Aidha, ongezeko la joto linatajwa kuathiri mazao yaliyomo shambani, ongezeko la matumizi ya nishati na hatari ya kuzuka kwa moto msituni. Ni taarifa kutoka huko nchini India. Idara ya hali ya hewa nchini India imetabiri kupanda kwa taratibu taratibu kwa viwango vya juu vya joto vya sentigredi 2.4 katika maeneo mengi ya kaskazini magharibi, katikati mwa nchi ya India. Na taarifa kutoka huko nchini China imeweka hatua kadhaa ya lockdown katika miji mikubwa ya Beijing na Shanghai yenye mchango mkubwa katika uchumi wa nchi hiyo, ikiwa ni jitihada za kudhibiti mlipuko wa virusi vya COVID-19. Mamlaka za usafiri Shanghai zimechukua hatua zilizolazimu takriban wakazi milioni 25 kusaidia nyumba zao au katikati mwa jirani zao makazi yao. Huko Beijing, maafisa wameanzisha kampeni ya kufanya vipimo ili kudhibiti maambukizi katika majumba ya watu. Maambukizi yalianza kuongezeka mwezi Machi na kusababisha nchi hiyo kuingia kwenye mlipuko mbaya zaidi tangu mwaka 2020 iliporipotiwa kwa mara ya kwanza huko Wuhan, China. Ni taarifa kutoka nchini China imeweka hatua kadhaa za lockdown katika miji mikubwa ya Beijing na Shanghai yenye mchango mkubwa katika uchumi wa nchi hiyo, ikiwa ni jitihada za kudhibiti mlipuko wa COVID-19. Na katika michezo na burudani, timu ya Simba Sports Club inajiandaa vyema kukutana na mpinzani wake Dar es Salaam Young Africa katika ligi ya kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League, ambapo Simba Sports Club anashika nafasi ya pili huku kinara wa ligi hiyo ni Dar es Salaam Young Africa. Gemu hiyo inatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi katika dimba la Benjamin William Mkapa hapo jijini Dar es Salaam. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani sana.